Hapo kwenye hiyo katiba mpya nyie pia hamkuwemo.
Katika hiyo katiba sisi hatukuwepo.
Kwa hiyo kuna watu wengine pia.
Mm.
Hey.
Sasa hapa Maulid umepata picha kwamba kuna mrengo, kuna sehemu mbili hapa.
Ndio.
Kuna hawa wa katiba ya zamani na katiba mpya.
Mhm.
Katiba labda kidogo hapo nitoe ufafanuzi kidogo.
Mhm.
Siku ambayo linasemwa kwamba hii ndio katiba mpya itatumika katika chaguzi hii, sijui mnanielewa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Nakuelewa.
Mm.
Sisi sote tulikuwepo, tulialikwa sisi twende pale, si kwa ajili ya swala hilo, kwa sababu tulikuwa hatulijui.
Mm. Mm.
Tulipofika pale, badala ya sherehe ndo tunatangaziwa hivyo, unaelewa bwana.
Mm. Mm.
Tukasema sisi hiyo hatulifahamu na hatulijui, umeona bwana.
Mm. Mm.
Wewe alivyotumika na alivyofanya ndivyo hivi tunavyosema, akafanya uchaguzi ambao umepigwa marufuku na nini na DRFA.
Mm. Mhm.
Yeye ndo katumia hiyo katiba yake, ambao katiba hiyo pia ni batili, sababu sisi hatujaipitisha na hatuijui.
Mhm.
Tutapitishaje kitu ambacho ukijui?
Mm.
Ni nani anaotuvuruga? Ndio huyo mkubwa juu.
Mm.
Sijui naeleweka vizuri?
Nakuelewa.
Mhm.
Asante.
Sasa kitu kikubwa umefanyika huo uchaguzi batili ambao kwa mara ya kwanza mwenyekiti anaendelea na kazi zake.
Mm. Mm. Mm.
Katika kuendelea na kazi zake, lakini yule mwenyekiti katika utendaji wake wote wa kazi wa kazi za chombo cha TEFA,
Mhm.
katika mwelekeo huyu mkubwa hataki tu kumtaja, lakini mimi bora ilo bomu la kumtaja jina huyu mtu bora nimtaje.
Mm. Mhm. Mhm.
Sijui ndugu mtangazaji unaniruhusu nitaje jina?
Nani?
Huyo mtu ndo ambaye anasababisha kushinikiza Nyamlani.
Nani?